Angalia Al Kheri Online TV.
Tunakwenda kwenye kipengele kinachokaribiana na kipengele muhimu. Moja ya kazi kubwa ya mgeni rasmi siku ya leo ni kutoa zile tuzo kwa shule washindi. Lakini kabla hizo tuzo ni lazima tusikilize uchambuzi wa matokeo hayo kwa muda mfupi, alafu tuje katika hilo zoezi. Namkaribisha Brother Haji Mlisho ambaye ni mwenyekiti wa TAMPRO. TAMPRO ni jumuiya ya wasomi wa Waislamu Tanzania. Inawezekana baadaye tukapata maelekezo zaidi kuhusiana na TAMPRO, lakini kwa sasa hapa tumkaribishe kwa ajili ya kuwasilisha mada ili mgeni rasmi aweze kuona hawa washinda ambao anawapa tuzo leo wameibukia kutoka wapi. Karibu Mheshimiwa Haji Mlisho.
Sasa tunafanya wasilisho dogo hili, na tunafanya wasilisho hili kwa sababu ni kujitathmini, self assessment. Wewe mwenyewe unajitathmini bila kujiongopea wala kujipongeza pasipo stahili. Sasa tutakuwa na haya, hii ndio muktadha tutakaozungumza. Tutazungumza maneno ya awali sana haya ambayo yatatusaidia ili kupata muktadha wa kuzungumza huku chini. Tutatazama sisi ni Waislamu lakini sisi ni Watanzania. Kwa lazima tujitazame kama Waislamu lakini pia tujitazame kama Watanzania. Tutaangalia yale masomo ya lazima lakini pia tutaangalia na somo letu la maarifa ya Uislamu. Na mwisho tutatoa mapendekezo ni mambo gani yafanyike alao kwa muktasari. Jambo la kwanza, shule za Kiislamu hatukompiti, tuna compliment, hatushindani, tunapeana nguvu ndugu zangu. Yaani huo ni jambo la msingi sana tuzingatie kwamba hatuko hapa kwamba nani wa kwanza na nani wa mwisho. Ndio maana haya matokeo pamoja na kuyachambua huwa hatutumi kwamba shule ya kwanza mpaka ya mwisho, hatufanyi hivyo. Yule aliyopata A atafurahi, je ambaye alipata C atafurahi? Kwa hiyo hatutumi online kwamba hii ndio ya kwanza mpaka ya mwisho, hatufanyi ile ranking. Tuna compliment, aliyefanya vizuri anamsaidiaje aliyefanya vizuri kidogo, na aliyefanya vibaya tunamuinuaje. Ndio la kwanza. Rasulullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Saf, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safan ka'annahum bunyanun marsus, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanafanya juhudi, wanaoipigania dini yake safan, pamoja, ka'annahum bunyanun marsus, kana kwamba ni jengo lililoshikamana madhubuti. Ndio muktadha wa sisi kukutana hapa kama umoja wa shule, kama umoja wa shule za Kiislamu za msingi. Lakini ndugu zangu, ushindi wa jamii yoyote ukiwepo umma wetu ni kwenye coordination. Jamii ikikosa uratibu wa mambo yake haitafika popote. Utasema tunao matajiri, ule utajiri unafika kwa nani na nani na nani na nani? Ni lazima tufanye coordination. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania TAMPRO. Moja ya majukumu yetu makubwa ni kucoordinate wataalamu wa Kiislamu, kwamba ninyi wataalamu kwa utaalamu wenu mnafanya nini? Ninyi wafanyabiashara na wenyewe wana yao, wafanyabiashara watafanya nini? Maulama, tuna ndugu zetu wa Hayatul Ulama wanajicoordinate namna gani watumie utaalamu wao kufika mbali. Kwa vivyo hivyo kwa mkusanyiko wetu huu hapa, sisi kama wamiliki, waendeshaji na walimu na wakuu wa shule za msingi za Kiislamu tunajiratibu namna gani ili kupeleka mbele umma wetu. Ndugu zangu, tunakuja hapa pamoja na mambo mengine. Mwenye picha, mwenye simu sitapitia moja kwa moja. Hivi ndio vipaumbele vya umma wetu. Huu ni kwa utafiti tumefanya TAMPRO. Tukiyafanyia kazi haya mambo 11, na guarantee 90% ya shida za umma wa Kiislamu inaondoka. Namba moja ni elimu ya madrasa. Lakini katika haya mambo mawili yanafanywa na TIPSO, ndio maana nimeyaweka hapa na ndio maana tuko hapa. La kwanza katika mambo yanafanywa na TIPSO ni elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni, na ndio maana tutaionyesha hapa. Hili ni jambo linafanya kijana asome na atakavyosoma. Kijana wa Kiislamu kama atakosa ile imani yake, tutamkuta hata kwenye shughuli kama hii ataogopa kuja. Lakini kama ana chembe ya imani yake atakuja, anajua kule kuna ndugu zangu. Kwa kuna elimu ya dini ya Kiislamu, na jingine ni kufanya tafiti, kupashana taarifa na uratibu wa mambo yetu kwa pamoja.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya, anasema ilikuwa pale Madina ikifikia mahala hali ni ngumu ya kiuchumi, chakula kimepungua, anawaambia basi Answari na Muhajirina, leteni chakula chenu, kusanyeni pamoja, halafu gawaneni kadri inavyowezekana. Kwa hiyo yule mwenye kingi atamsaidia yule ambaye ana nini? Ana kidogo. Ndiyo coordination. Kama hatu coordinate tutabakia tunasema unajua Waislamu matajiri wakubwa ni Waislamu. Je, wale wasiokuwa nacho wanafikiwa namna gani? Ni lazima tutie msisitizo sana katika haya masala ya coordination. Sasa tuingie kwenye uchambuzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, tutazungumza kwa muhtasari tu na ratiba yako tutaiwahi. Nimesema sisi ni Waislamu, lakini sisi ni Watanzania. Hii ndio tathmini yetu kama nchi, kama taifa. Katibu mkuu wa NECTA alivyokuwa anatangaza matokeo, hii ndio tathmini aliyotoa kwamba watahiniwa walikuwa 974,229, waliofaulu ni almost 81%, na ufaulu umeongezeka almost 0.3%. Wavulana waliofaulu ni 81% na ufaulu wao umeongezeka kwa 1.26%, na wasichana waliofaulu ni 525,172 sawa na 80%. Ufaulu wa wasichana umepungua kwa 0.53. Kwa hiyo dada zetu na mama zetu, tunataka kuwainua dada zetu, twende tukawaambie kwamba ufaulu wenu watoto wetu wa kike unashuka. Sababu ni nini? Kwa yale makundi yetu na hata taasisi zetu za kina mama, haya ni maeneo ya kufanyia utafiti, kwa nini ufaulu wa mabinti umeshuka. Lakini hii ni tathmini ya mabinti wote wa Kitanzania. Sasa TIPSO, shule za TIPSO. Mheshimiwa MC Nchia alikuwa anaeleza kwamba tunajitazama mwaka jana tulikuwa wapi na mwaka huu tuko wapi. Mwaka jana utafiti wetu ulikuwa ni kwenye shule 78 na mwaka huu ni shule 78. Kwa hiyo hakuna ongezeko la shule. Watahiniwa wameongezeka. Kuna namba imefutika hapa, nadhani kuna namba 8. Watahiniwa wameongezeka kwa 559. Wastani wa watahiniwa kwa kila shule ni 43, wakati mwaka huu ni 50. Kwa hiyo idadi ya wastani wa watahiniwa kwa shule imeongezeka kwa 7. Ufaulu wa A mwaka huu umeongezeka. Mwaka jana shule zilizopata A katika shule 78 zilikuwa 21. Mwaka huu zimekuwa 32. Tumepanda, tumeshuka? Tumepanda. Ufaulu wa B umekuwa 52, wakati wa mwaka huu ulikuwa 52, mwaka huu umekuwa 42. Kwa hiyo kwa sababu A imepanda, B itafanya nini? B itashuka. Lakini ufaulu wa C mwaka jana zilikuwa shule 5, mwaka huu ni shule 3. Kwa hiyo kwa sababu pia tulipanda kule juu, lazima huku chini inabidi tufanye nini? Tushuke. Ufaulu wa D mwaka jana ulikuwa hakuna, mwaka huu ipo 1. Kwa hiyo tunatakiwa tutathmini hii shule yetu ambayo imekwenda kwenye wastani wa D, kuna changamoto gani? Wastani wa ufaulu mwaka jana ilikuwa 227, wakati mwaka huu ni 232. Kwa hiyo pengine kwenye mjadala tutaona ni mambo gani yamefanyika hadi wastani wetu umepanda. Na hii ni tathmini katika picha. A 54% kule. Yes, A ni 54%, B ni 36%, C ni 9% na D ni 1%. Okay. Sasa safari hii tumechambua tukasema hebu pia tujitazame kitaifa. Hili jambo la msingi sana ndugu zangu, na hili linahusu ndugu zangu wa TIPSO, viongozi wa TIPSO lisikizeni kwa makini. Hizi shule 78 tulizozisema ziko mikoa mingapi? Ziko mikoa mingapi? 13. Mikoa 7. Mbona hatupo? Mbona Shinyanga hatuioni? Rukwa iko pale? Haipo. Kigoma haipo. Lindi tulikuwa na shule imetusumbua sana kwenye kufanya analysis. Kuna shule moja mwaka jana ilikuwepo, Khairat, mwaka huu haipo. Kumetokea nini? Kwenye analysis ya mwaka jana tunaiona, ingawa ilikuwa na wanafunzi 3. Sasa mwaka huu tunatafuta, tunarudia, unaenda unarudia, tunasema mbona sioni? Haipo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tupo mikoa 13 tu. Je, hii mingine tunafanyaje jamani? Naomba hili liwe ni katika maazimio. Alau ndani ya miaka miwili mitatu tuwe sehemu zote. Kuna mmoja ameuliza hapa, je, tunawafikiaje na hawa wengine hawa? Sasa hii ni tathmini inayotuonyesha. Sasa ukitazama kwa mikoa, hii ni idadi ya shule. Mkoa gani una shule nyingi? Dar es Salaam 38.
Halafu utaona hii ni idadi ya shule, na ukitazama kwa wastani wa ufaulu, mkoa gani umefaulu vizuri zaidi? Mara. Lakini ni kwa sababu ya hesabu za wastani. Mara ina shule moja. Huenda ikawa sio kwa sababu tu yenyewe ina shule moja, na kwa hiyo wastani wa ile shule umekuwa ni mkubwa ya Imam Shafi, kwa hiyo ndio maana wamekuwa na 89%. Lakini hii inatupa kwa TIPSO waone kwamba tupo kwenye mikoa 13 tu. Kwa nini hatuendi na kwingine? Namba moja. Namba mbili, safari hii tukasema tutakwenda mpaka kwa wilaya. Tanzania ina wilaya ngapi? Aseme mmoja wapo. Sheikh ametuambia tushirikishe, sijui mnatufundisha mfumo wa sasa hivi. Tanzania ina wilaya ngapi? Walimu, Tanzania ina wilaya ngapi? 136. 136. TIPSO ipo kwenye wilaya ngapi?
30.
Tupo kwenye wilaya 30. Tupo mikoa 13, wilaya 30 kati ya 136. Tunafikaje kule? Haya ndio mambo ya kutafakari kwa pamoja. Tunajua rasilimali ni chache, lakini pia ni fursa kwa wawekezaji. Nyewe walimu huwa mnasema mafiga yenu matatu, mwalimu, mwanafunzi na nani? Na mzazi. Mnamsahau mwenye shule, mjenzi, mmiliki. Kwa hiyo kuna watu wajasiriamali, tukaanzishe shule kwenye ile mikoa, kwenye zile wilaya. Tumefika wilaya 30 tu. Maana yake hili ni jambo la kutafakari. Sasa haya ndio yale matokeo kama yalivyokuwa, na labda tunaweza tukasema tu, ingawa pia kuna mambo ya kutazama. Ukitazama shule kama Hijra ambayo ni ya Dar es Salaam, wana wanafunzi 156 na wana wastani wa 282. Hawa ndio wamefanya vizuri zaidi.
Rudisha kule kule.
Yes, hapo hapo, acha kwanza. Hawa wamefanya vizuri zaidi kuliko shule nyingine kwa mwaka huu.
Rudi.
Mwaka jana walikuwa Asidiq ndio walikuwa juu, mwaka huu umekuwa wa pili. Lakini ukitazama Hijra wana wanafunzi 56, mikono mingapi hiyo?
Miwili.
Mikono miwili, 56 Miwili, lakini mmoja utakuwa na wanafunzi wachache. Asidiq wana wanafunzi 122 na wana wastani wa A. Tafsiri yake nini? Wana watoto mikono mingapi hiyo?
Tano karibu.
Hii ukitazama, ukichambua kwa upana zaidi utagundua hii shule walimu hawana shida, wanafunzi hawana shida. Yaani walimu wana furaha, wanafunzi wana furaha, wazazi wana furaha, na mwenye shule ana furaha. Kwa sababu ana watoto wengi, maana na school fee ni nyingi. Ni nyingi. Bama ya Mwanza, Bama wapo hapa. Kwanza Hijra wapo, nyosha mkono. Hijra huwa tuna utaratibu wa mashallah, Hijra wale mgeni rasmi. Na Asidiq,
Wapo.
Asidiq simame, na mashallah wapo. Bama wa Mwanza hawajaja. Alafu wanafuatia ni Bama Ar-Rahma wa Dodoma wamekuja.
Wapo.
Mashallah, alhamdulillah. Yemen ndio ICC. Yemen ndio ICC na wenyewe wanafunzi 142 ndio wameongoza kwa idadi ya wanafunzi. Ndio kwa shekhe pale 142. Wana wanafunzi 142 na wana wastani wa A. Unajua kabisa shule hii imetulia. Ndio wanaongoza kwa idadi ya wanafunzi. Alafu Deep Sea ndugu zetu wa nani hawa sijawauliza Yemen. Kama wapo Yemen?
Wapo.
Madam Jamila hajaja, meneja wetu.
Yuko mkuu wa shule.
Amekuja mkuu wa shule. Ndugu mgeni rasmi nimehitaji hiyo kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa bodi wa shule ya sekondari ya Yemen. Naam. Deep Sea wa Kigogo hawa. Deep Sea.
Na
Hawa wana dharura. Kwa hiyo kuna Deep Sea, Eastern Up wamekuja hawajaja, Imam Shafi ndio wale wa Mara ambao kule utawaona kimkoa wameongoza 266. Kuna Al-Faruq ndugu zetu hawa wa Dar es Salaam. Alafu pia nadhani itakuwa imejirudia, tuna Nusra wa Pwani.
Nusra amekuja.
Nusra wamekuja. Nusra ndio wale wa Mafia.
Omar.
Wa Mafia, mashaallah, ndugu zetu wa Mafia. Tuna Ar-Rahma ndugu zetu wa Mkuranga. Bila shaka watakuwa wamekuja. Alafu tuna Chalinze Islamic Pwani, tuna Imani Morogoro, the Islamic Foundation, tuendelee. Inafuatia Ibn Jazar, Ibn Jazar ndugu zetu wa Sheikh Kaporo wapo Premier ya Bagamoyo, pia wamefanya vizuri. Al-Nahdha wa Pwani, Mikocheni Islamic, Zabiha wana 254, Thaqif inafuata Markaz Islamic, tuna Fedha Islamic, tuna Jabal Hira, tuna Darul Arqam, tuna Umu Salama ya Iringa. Sasa kuna Umu Salama ya Iringa, alafu kuna Umu Salama ya Mbeya. Hebu ifikieni hiyo Sheikh Farid. Umu Salama ipo primary pia nzuri tu. Alafu tuna Upeo Islamic wa Cha Mchembalde, Siraji Munir wa Kiwangwa, Maarifa Islamic. Maarifa Islamic wako hapa nadhani. Algebra ndio wameongoza kwa wanafunzi, sio wenyewe wana 142, Algebra wana 176. Wana 176 wanafunzi. Alafu Skill Path ya Ruvuma wamekuja hapa. Skill Path hawajaja. Alafu kuna ndugu zetu wa Al-Aqaba, hawa ni wa Morogoro. Al-Aqaba wamekuja, hawa mara nyingi walikuwa wanakuja sana, sijui kama mwaka huu wamekuja. Kwa hizi ni shule zile zilikuwa zilizopata wastani wa A na hizi ni shule zilizopata wastani wa B. Kwa tunaweza tukaziona kama zilivyo hapa. Kuna Hijra, kuna Ansar, kuna Siraji Munir, kuna Darul Muslimin, kuna Luqman, Bilal Comprehensive, Msasani Islamic, Avicenna, Kondoa Islamic, Al-Hudhaifa, Chamazi Islamic, Sheikh Isa, Muzdalifa, Mtambani, Tauhid, endelee. Kigamboni Islamic, Al-Ihyauddin, Kongowe Islamic. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni meneja wa hii shule. Mimi ni meneja wa shule za msingi mbili, hii ni mojawapo. Lakini kuna Uhuru Muslim ya Morogoro, Ali Hassan Mwinyi pia mimi ni meneja wa hiyo shule. Kuna Al-Wafa ya Kasingida, kuna Jakaya Kikwete ya Kagera, kuna Al-Furqani ya Singida, Mbagala Islamic ya Dar es Salaam. Al-Furqani Singida wapo?
Wamekuja.
Mashaallah, hao ndugu zetu, mashaallah, hao ndugu zetu wa mikoani ni vizuri tukawatambua kwa jitihada walioonyesha. Tuna Al-Mustaqim ya Dar es Salaam, tuna Mbagala Islamic, alafu kuna Istiqama ya Kagera, alafu kuna Al-Furqani ya Dar es Salaam, kuna Al-Mustaqim ya Dar es Salaam, kuna Tan'im ya Dar es Salaam, kuna Al-Madrasa Saifia. Wamekuja hawa, shule yao wenyewe iko jirani tu hapa. Naam, twende. Kuna Kinyerezi Islamic, Uchira Islamic, kuna Kudusi ya Kagera, Al-Qadiria ya Dar es Salaam, Al-Furqani ya Pwani, Al-Hilali ya Dar es Salaam, Nujuni ya Mwanza, Arafa ya Tanga, Al-Bayan kwa ndugu yangu Sheikh Faridi hapa, Majma Al-Bahrain ya Dar es Salaam, Al-Qadiria, Bicha Islamic, Madalaku na Kenya. Sasa hizi ndio shule ambazo zilipata wastani wa C na hii ya mwisho imepata wastani wa D. Ni vizuri kujaribu kutafakari kwa pamoja kumetokea nini. Ingawa kule wanaita ni nzuri, lakini si nzuri sana. Ilala Islamic, Princess Gate, Katoro Islamic. Sasa mimi ukiniuliza nakuwa napata tabu kidogo na shule hizi mbili hizi, Princess Gate na Kagasha. Na hii tips lazima mtafakari, kwa sababu wana wanafunzi wangapi? Princess Gate na wanafunzi, Kagasha na wanafunzi wangapi? 8. Kwa hivyo shule ina wastani wa D au ina wastani wa C, halafu ina watoto wachache. Kwa vyovyote vile shule hiyo itakuwa inapata tabu, na hapo kuna jambo la kufanya. Somo la Islamic, shule zilizofanya wanafunzi, wastani wa wanafunzi wenye A ni hiyo, wanafunzi wenye wastani wa B ni 731, C ni 196, wenye wastani wa D ni 24, hakuna E. Shule zilizofanya EDK ni 52 na wanafunzi ni hao. Umeona kule tuna shule 78, lakini waliofanya somo la maarifa ya Uislamu shule ngapi? Nadhani Chia amelizungumzia hili. Tutazame kumetokea nini, kwa nini shule zetu chache zinafanya somo la maarifa ya Uislamu. Wastani wa A kama tulivyo, shule zenye wastani wa A ni 28, zenye wastani wa B ni shule 20 na zenye wastani wa C ni shule 4. Na kama inavyoonekana hapa, huu ni ufaulu wa A ni 65%, 27%, 7% na 1%. Sasa hii ni apple to apple. Tunalinganisha mwaka jana na mwaka huu. Hii ndio slide moja, ukiipata unapata picha yote ya analysis ya matokeo mwaka jana na mwaka huu. Kwa idadi ya shule 52 mwaka jana, mwaka huu pia 52. Idadi ya wanafunzi imepanda, imeshuka? Naam, imepanda. Wastani wa ufaulu umepanda, umeshuka? Umepanda kutoka 75 hadi 79. Shule zenye wastani wa A kutoka 25 hadi 28, 17, 20 hiyo. Wanafunzi wenye wastani wa A wamepanda, wameshuka? Wamepanda. Kwa hiyo utaona kwamba kwa wastani ufaulu katika somo la maarifa ya Uislamu unafanya nini? Unapanda. Sasa hapa kama mtu anataka kuyaona, kama tulivyosema kule shule moja moja, ukiingia kwenye hii Excel sheet unaweza ukaona shule moja moja imepata nini na nini na nini. Tuendelee. Mwisho, mgeni rasmi, mapendekezo yetu ni haya hapa. Mengine tulikuwa tunayasema. La kwanza, tujenge shule za Kiislamu mikoa na wilaya ambazo hakuna shule hizo.
Samahani, kwa nini tusiziangalie zile za Islamu kwa ufupi tu?
Na Islamic pia tuangalie. Sasa
Watajisikia kwa sababu ile ndio Islamu yetu ile.
haya.
Japo dakika 5.
Hatutaweza kuziona kwa sababu ya hii teknolojia aliyotumia. Hii link hapa haiwezi kuonekana, lakini nitaweza kuzisoma hapa kwa sababu tunazo. Islamic. Okay. Kwa hiyo kwenye Islamic ya kwanza ni Istiqama ambao wana wastani wa 49.99. Watoto wake wote wamepata Kagera. Wamekuja hapa?
Hapa
Hawajaja. Hawa ndugu zetu wamefanya vizuri lakini hawajaja. Istiqama, wa pili Muzdalifa ya Masasi. Ya tatu Maarifa Islamic. Maarifa wapo hapo? Wanyo bana tuwatambue wale wa juu juu kidogo. Uhuru Muslim najua hawajaja. Uhuru wamekuja? Hawajaja. Uhuru Muslim ni wa Morogoro. Bagala Islamic. Bagala Islamic mwaka jana ndio walikuwa wa kwanza kama nakumbuka vizuri. Lakini walikuwa wa pili mwaka jana, yes.
wapi
Mwaka jana Bagala Islamic safari wamekuwa wanne. Alafu As-Siddiq wamekuwa watano, itabidi mtuambie kule mmekuwa wa pili huko mmekuwa watano. Alafu Kienge ya Bukoba, Nusra ya Mafia, Zabiha ya Dar es Salaam. Zabiha wako hapo? Mashaallah. Jabal Hira wamekuja wale wa Morogoro. Jabal Hira. Alafu Darul Arqam ya Kigamboni, Darul Arqam mpo mashaallah. Alafu Ar-Rahma ya Mkuranga, nadhani Ar-Rahma wapo. Ar-Rahma Kigamboni Islamic. Alafu Arafa, Al-Hudhaifa, Hijra Islamic, Hijra Islamic, Siraj Munir. Siraj Munir amko hapo? Mzee wa Bagamoyo. Lakini wamekuwa juu juu sana. Alafu Rahma Islamic ya Dodoma wanafuatia Ibn Jazar, Eastern Ark, Al-Nahdha, Al-Aqaba, Al-Faruq, Al-Faruq ya Dar es Salaam, Al-Jebra ya Kigamboni, Mikocheni Islamic, Ansar Islamic, Al-Hijra. Hizo ndio zenye wastani wa A. Zinazofuata ni za wastani wa B. Markazi Islamic, Siraj Munir Kiwangwa, Yemen BYCC, Lukman Al-Bayan wa Sheikh Faridi, Umu Salama, Kondoa Islamic, Bicha Islamic, Chamazi Islamic, Msasani Islamic, Taqib, Kagasha, Kongo Islamic, Ihyauddin, Al-Qadiria, Al-Hasan Mwinyi, Kinyerezi Islamic, Tauhidi, Majma Al-Bahraini, Mujuni. Hizo ni za B. Zenye C ni Bama, Mtambani, Sheikh Hisa. Sasa hizi mbili huwa kidogo ndio huwa tuna ukorofi nao hizi. Mtambani na Sheikh Isa. Si mnajua sababu? Ziko msikitini, halafu ndio zimepata wastani wa C. Halafu na Katoro Islamic. Yaani shule si ziko msikitini, tulitarajia ndio ziwe. Si Shia amesema hapa nani Shia anasema walimu wa madrasa wanatembea na A na B za Arabic, lakini inshallah tutaendelea kutafakari. Kwa kumalizia, ndugu mgeni rasmi na washiriki, tujenge shule za Kiislamu katika kama tulivyosema, pelekeni shule mahala ambapo hakuna, pelekeni na mahala inahitajika huduma sana hizi. Kwenye ile mikoa Mbeya haimo ile, twendeni. TIPSO ijitanue kufikia shule nyingi ambazo kuna shule za Kiislamu, na hii ndio mimi shida yangu nyingine, ndugu mgeni rasmi. Kuna shule za Kiislamu alafu hazijajiunga na TIPSO. Na kusema ukweli, TIPSO hamna yani sio taasisi labda eti zina urasimu sana au mnabanwa sana, ada yenyewe tunalipa kwa tabu tabu na wanatuvumilia, wanatupa mafunzo ya bure, alafu mtu anajitenga. Sasa labda mtatusaidia, lakini mimi kusema ukweli shule ambayo haiko TIPSO ya msingi ya Kiislamu ni katika mambo ambayo kwa kweli yanatuangusha sana katika uratibu. Shule za Kiislamu pia tufanye EDK, ndugu zangu, tufanye EDK, ni jambo la msingi sana, lakini tujengeni utamaduni wa kutembeleana na kushauriana.
Kama wewe unafanya vizuri, hebu nenda DYCC, nenda Asudiki, nenda kwa Obama, wenzetu wanafanyaje, tukajifunze. Na ninyi wakija msitoe dharura sasa, unajua nimetingwa, unajua tuna vikao, hapana. Tushirikiane ndugu zangu. Na mwisho sasa mimi kama mwenyekiti wa TAMPRO naomba tushauriane ndugu zangu. Kuna shule ukitazama unajua hii haitaenda. Na bahati mbaya tunachelewa sana kuja kuomba msaada. Yaani mtu anakuja tayari shule ina madeni makubwa, haina watoto, ndio anakuambia naomba unisaidie kuendesha. Utamsaidia vipi? Unatakiwa kabla viashiria kuna viashiria vibaya ndio ukatafute msaada. Njoo TIPSO hapa. Na Sheikh Faridi hapa. Sheikh Faridi anaendesha shule lakini sio hajajenga yeye. Wamemwamini kwa sababu ya utaalamu. Kwa njooni TIPSO jamani, tunaona tunakwama hapa, tufanyeje ili tuweze kufika mbali? Watakwambia nini kina Mumo, nini kina fulani, hawa ni mabingwa katika uendeshaji wa shule. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sote tutakuwa tumefanya vizuri sana na kufika mbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na neema zake. Kwa kweli kama Allah mwenyewe alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema zake ni nyingi na hatuziwezi. Lakini kwetu sisi TIPSO, miongoni mwa neema ambazo Allah ametupa ndo kama hii. Ni jambo kubwa hili la kujitathmini, la kuona tunafanyaje kila mwaka katika namna ile ile ya kuhakikisha tunapata mafanikio kama kauli mbiu yetu ilivyosema, Islamic Primary Schools the pillar for Muslim Development, kwamba ni nguzo ya maendeleo kwa Waislamu. Kwa hiyo hii forum ya TIPSO kama ilivyoelezwa na wasilishaji wetu na hasa Brother Haji kwamba tunatakiwa tushirikiane. Lakini baada ya kumshukuru Allah kwa uwezo huo, amini kwa kutuwezesha huko, tuwashukuru viongozi wetu na hasa mgeni wetu rasmi Brother Hashil kwa nafasi yake. Yeye ni Permanent Secretary for Ministry of Industry and Trade. Ni viongozi wachache ambao unaweza ukawapata kwenye majambo kama hii, hasa kwa sababu ana majukumu mengi ya kitaifa. Wapo viongozi nyuma tuliwahi kuwatafuta, lakini tumewakosa mpaka leo hatujawapata. Kwa hiyo tumshukuru mgeni kwa kuweza kumpata. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa bodi Sheikh Salim Baabde, kwa kweli yeye ndio nguzo yetu. Mafanikio haya yote mnayoyaona na juhudi hizi, yeye ndio yeye. Coordination zake, juhudi zake, kuguswa kwake kwa jamii, ndio tunakuja tunafika hapa. Hatuna budi tumuombee kila la kheri, Allah ampe umri mrefu tuweze kufaidika na juhudi zake na mawazo yake, mawazo yake yaliyokuwa bora katika namna ile ile ya kutusaidia. Lakini baada yake tunaye Sheikh Haji, ameni Brother Yasir Masudi, ni maarufu. Sheikh Yasir yeye tunasema ni mtu anayejitoa kwa taasisi nyingi za Kiislamu. Nyingi. Sisi TIPSO kwa upande wetu ni mjumbe wa bodi ya TIPSO na mawazo yake mengi tumeyafanyia kazi. Lakini pia yuko CEO wa Ibn Hazim, makamu mwenyekiti BD Board, ameni TIPSO, katibu mkuu Hayat Ulama, wataalamu wa Kiislamu Tanzania. Yeye ndo katibu, ana coordinate mambo mbalimbali. Lakini Tampro yupo na taasisi nyingi, mchango wake upo. Kwa hiyo tuko naye hapa pia. Lakini tunaye Sheikh Ali Mbwera mashuhuri. Sheikh Ali Mbwera yeye ndi katika waasisi wa TIPSO. Tulipokuwa tunaanzisha taasisi hii, katika watu wa kwanza ni Sheikh Ali Mbwera. Kwetu sisi yeye ni mshauri wa mambo ya dini. Mambo yetu mengi anayatengeneza yeye na kwa ushauri wake. Kama mnajua ni yeye ni Islamic scholar, ni mwanataaluma wa Kiislamu. Lakini pia yeye nafasi zake nyingine kwenye TIPSO yuko kama bodi pia tunamtumia kwa ushauri. Lakini mjumbe wa Madrasa Nuri iko pale mashine ya maji, juhudi zake nyingi anafanya kule. Lakini kule Asudiki tuko pamoja, yeye pia ni mjumbe katika bodi yetu na anashauri mambo mbalimbali. Baada ya utambulisho huu tunaye Brother Haji Mrisho ambaye amemaliza Kuelezea uchambuzi wa matokeo yetu. Yeye ni mwenyekiti wa taasisi wataalamu wa Kiislamu Tanzania TAMPRO, lakini ni manager wa shule kama mbili hivi na Risk and Quality Management, school manager wa Ali Hassan Mwinyi, lakini na Kongo Islamic. Juhudi zake ni nyingi. Lakini tuna brother Togwa pale, yeye kwa sasa ni mhadhiri wa chuo cha MUM, na mmeona ile mada yake maboresho ya mtaala ulioboreshwa, na nafikiri tulikuwa hadhiri kumsikiliza. Lakini tunaye brother Pazi. Brother Pazi yeye kwanza ni mwasisi TAMPRO, hii ndio yeye alianzisha. Historia inasema hivyo. Lakini kama haitoshi, yeye ni mhadhiri kwa sasa, yuko MUM kwa sababu alistaafu kule Mlimani. Kwa hiyo tunao wanataaluma wetu wa Kiislamu, na hawa ndio nguzo zetu wanaotusaidia katika majambo haya kufika huku.
Kaka yetu ambaye leo tuko naye, tunajifaharisha sana kuwa pamoja naye, mbali ya shughuli zake za kitaifa na shughuli mbalimbali alizokuwa nazo, lakini amelipa umuhimu ili swala letu la TIPSO kwa kuzingatia umuhimu na mchango wa TIPSO katika jamii yetu na katika kuzalisha kizazi ambacho kina maadili, maadili ambayo ndiyo yanahitajika katika baadhi yenu, baadhi ya hao ambao tunawafanya ndio watakuwa viongozi wetu wa kitaifa katika mida inayokuja, na uadilifu na uaminifu, na ndio katika misingi mikubwa ya uongozi wa kiongozi yoyote. Kwa hiyo hii ni forum au hii ni organization ambayo inasimamia elimu pamoja na maadili ya kizazi chetu. Kwa hiyo kwa umuhimu huu naamini yeye kaona mchango wa TIPSO na ndio maana akaweza kuweka umuhimu katika ratiba yake leo, mbali kwamba ana haraka, lakini ameweza kuhudhuria. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Hashir, ni katibu mkuu wa Wizara ya Industry na Trade. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Hashir kuja kuzungumza na wanachama wa TIPSO kwa hamu kusikiliza maneno yako ya hikma na busara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nianze kutambua uwepo wa ndugu yetu Faridi Muhammad, mwenyekiti mtendaji wa TIPSO, Alahi Salim Baabde, mwenyekiti wa bodi ya TIPSO, Alahi Yasir Salum, makamu mwenyekiti. Lakini nitambue uwepo wa Alhabibi Muadham Sheikh Ali Mbwera kwa nafasi yake kubwa, mshauri wa TIPSO kwenye masuala ya dini, Daktari Pazi Mwenyimvua, mhadhiri mstaafu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amefanya mambo mengi pale TAMPRO na sasa ni mhadhiri kwenye kile chuo kule Morogoro. Nitambue uwepo wa Mwalimu Hamisi Togwa kama mtoa mada leo, lakini pia ndiye mwenyekiti wa wakuu wa shule za Kiislamu ambazo ni wanachama ndani ya TIPSO. Na pia kwenye meza kuu nitambue uwepo wa ndugu yetu Haji Mrisho, mwenyekiti wa TAMPRO, na kwa mada yako nzuri ya ufafanuzi na uchambuzi ulioifanya. Ndugu wakuu wa shule mliopo, wakurugenzi na mameneja mliopo, walimu wa taaluma mliopo, walimu wengine mliopo, na nimeambiwa kuna wageni wengine waalikwa na wanahabari, mabibi na mabwana. Kwa hakika Tuna kila sababu kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali leo na muda huu tuwe hapa kuweza kufanya mkutano wetu huu mkuu ambao pamoja na mambo mengine utafanya tathmini katika swala zima la elimu na pia itawapongeza wale waliofanya vizuri na pia itawashajiisha kuwasaidia ambao hawakufanya vizuri. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya, uzima, lakini pia ilham ya kuweza kulifanya hilo. Wote tuseme alhamdulillah. La pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anatuongoza kwa miongozo yake thabiti inayogusa nyanja zote, kuanzia nyanja za elimu, nyanja za ustawi wa jamii yetu, lakini pia kwa uongozi wake imara uliotukuka tunapata utulivu wa kuweza kukaa na kutafakari juu ya mambo yanayohusu taifa letu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunawaombea nyinyi mnaofanya haya mambo, na tunawaomba nyinyi mnaofanya haya mambo, tumuombee sana Mheshimiwa Rais awe na afya njema, Mungu amzidishie hikma na busara, aweze kutuongoza katika hii njia anayotuongoza. Niwashukuru waandaaji wa jambo hili. Kuna mwenyekiti mtendaji, mwenyekiti wa bodi, TIPSO, lakini wote ambao walikuwa na tafakuri hizi na mwisho zaidi wakapendekeza mimi kijana wao niweze kuja kuzungumza nanyi. Nazungumza na wakuu wa shule, nazungumza na walimu wa taaluma, nazungumza na walimu kwenye mambo ya kielimu ambayo wanadhani ninaweza nikawa na mchango mdogo katika kuchangia. Heshima mlionipa ni kubwa, malipo kwenu sina, lakini hata uwezo wa kuja kusimama mbele yenu kwa nafasi zenu, kwa ubobezi wenu, huenda nao nikaukosa. Lakini tumeambiwa kutekeleza amri ni bora kuliko kuchunga adabu. Al-imtithalu al-amr khairun min suluki al-adab. Kwa hiyo nimekuja kutekeleza hilo tu. Ndugu walimu, ndugu wanachama wa TIPSO, kiongozi wetu kitaaluma ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitaaluma muongozo wetu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatuambia muongozo wake hauna shaka, lakini zaidi ya kwamba hauna shaka ni uongofu. Dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin, si ndio? Si iko hivyo? Kama hivyo ndivyo, naomba twende kwenye 35:28. Sasa si mambo yako hapo? Weka hapo 35:28. Alafu Mungu anatuambia nini? Qur'an.
Labda Juma njia hapo.
Andika tu hapo 35:28 itakuja tu. 35 weka star zile mbili. Hiyo colon. Colon. Hiyo ya pili yake.
28. Alafu mwambie andika Qur'an. Alafu mwambie lete, maana yake nini? Kiu bwana. Naomba tuanzie pale. Naomba tuanzie pale. Al-Fatir 35:28. Bismillah. Hii hapa. Ukienda hapa utakuta haya maneno. Tutamwachia Sheikh Ali, atakuja baadaye atayasema vizuri. Lakini mimi nataka niende pale tu mwisho. Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Na mengine nitamwachia Sheikh Ali atayazungumza, lakini nataka tujijue hiyo. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Kiufupi tunaweza tukasemaje?
Wanaomwogopa Allah ni maulama, wale wanaomwogopa Allah ni maulama wenye taaluma, wenye elimu.
Elimu inapelekea kumjua na kumwogopa aliyetuumba. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo nyinyi kwa kuwa ni walimu mna hiyo daraja ya kwanza. Naomba nipeleke kwenye 39:9. Hapo hapo tugonga ta weka 39:9. Marhaba. 39:9, 39:9. 9. Naomba twende pale kidogo tupaangalie na hapo. Zumar. Sheikh Ali ataendelea. Mimi nataka niende pale padogo tu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Naomba tuweke fikra zetu pale, tupaangalie vizuri. Sheikh Ali alikuwa nikimsikia akisema hal inakuwa harfu istifham na mambo yake mengine, lakini ni swali na mbele yake nadhani kuna jibu. Innama
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
vitu kama hivyo. Naomba nimalizie na 58:11. 58:11. Na hapa ndo nataka tukae kidogo kwa dakika mbili niwe nimemaliza kuzungumza. Almujadila, Mashaallah. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum, inakwenda lakini pale ninapopahitaji mimi
يرفع الله الذين
darajat ay jamul mudhakkar salim,
مؤنث.
Darajat. Ukienda kwa Ibn Abbas anakwambia 70 mawthiqan, hizo daraja zenyewe zinazidi 70, na daraja moja baina samai wal ardh. Ukiwa na elimu, ukiwa tuna elimu, Mungu anakunyanyua na anakupa daraja nyingi. Kule alituuliza wako sawa, hapa anatupa jibu. Kuna ambao wananyanyuliwa na Mwenyezi Mungu kwa daraja kadhaa. Ndugu walimu, ndugu viongozi, mna nafasi kubwa katika jamii, mna dhima kubwa, na Mungu anatuahidi hatutuacha hivi hivi. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, mtaulizwa, tutaulizwa. Tuandae majibu ya kwenda huko kuuliza pale tutakapoulizwa. Tuandae majibu tutakayokwenda kujibu pale tutakapokuwa tumeulizwa. Jambo moja dogo la kulikumbuka ni kwamba Mungu amelazimisha mambo mengi kwa kuyaita faradhi, lakini kutafuta ilmu ni zaidi ya faradhi, na ndio maana ikatamkwa kwamba talabul ilmu faridhatun. Sheikh Ali atatuambia tofauti ya fardhi na faridhatun, si kitu kimoja, ni viwili tofauti. Faridhatun, kutafuta ilmu ni lazima sana, lakini Mtume akatuambia wewe unayetafuta ilmu kuna mambo mengi unayapata. Ukisoma vizuri unaambiwa kutafuta ilmu ni muhimu, ni lazima kuliko kuhiji. Kutafuta ilmu ni lazima, ni muhimu kuliko rakaa 1000 za sunna na vitu kama hivyo. Je, wewe unayewaelimisha watu daraja yako ni kubwa zaidi. Niwaombe tudumishe kazi ya kuelimisha jamii na tuwaelimishe jamii yetu kwa kuchunga maadili. Maadili ni jambo kubwa, ni jambo muhimu katika mustawa, katika mustakbal wa taifa lolote. Dhima mlionayo ni kubwa, kuelimisha jamii, kuelimisha watu, lakini pia kuhakikisha tunatekeleza ibada ya ilmu kwa ujumla wake. Serikali inahakikisha inaweka mazingira bora na mazingira wezeshi ya kufanyika shughuli zote halali ndani ya nchi. Baadhi ya shule zenu hazitoi msaada, baadhi ya shule zenu zinafanya biashara. Nikiwa ni mtendaji kwenye wizara inayosimamia biashara, tunahakikisha tunaweka misingi thabiti na misingi imara ya kuwezesha ufanyaji biashara. Tunaamini elimu mnayoitoa itapelekea watu kufanya shughuli zao hali ya kuwa na elimu. Kama nilivyosema awali, mimi si mjuzi na nimekuja kutekeleza amri. Niwatakie kikao chema chenye mafanikio mema. Alhamdulillah, nimekutana na watu wengi muhimu ambao baadhi yao tuna muda mrefu hatujakutana, akiwepo Habibi Pazi, na kwa mbali namuona Habibi Gogo mwenye suti moja kali sana na wengine wengi. Alafu minkum, wassalamu alaikum jamia.
Wa kuwafundisha dini na elimu ya mazingira vijana wetu katika mashule. Lakini spichi hii imewaonyesha walimu aina gani ya wasomi tutakaowapata kama shule zetu zitafundisha dini na sekula nzuri kwa vijana wetu. Mgeni rasmi ni katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda. Amekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda sio kwa sababu ametoka kwa Shembwela, ila ni kwa sababu alijizatiti na kujiendeleza katika elimu. Kwenye waziri, kwa mujibu wa taratibu zetu, mtu tu anatakiwa awe anajua kusoma na kuandika. Hiyo ndio sifa ya mtu kuwa mbunge. Manake ndio hiyo hiyo sifa ya kuwa waziri, kusoma na kuandika. Lakini nyuma yake kunakuwa na jitu lililobobea katika mambo, ndio linaitwa katibu mkuu. Tena anaitwa permanent secretary. Unaweza kukuta katika wizara hiyo amepitiwa na mawaziri 8, yeye yuko pale tu kwa sababu yeye ndio kaibeba ile wizara. Kwa sababu ya nini? Elimu yake. Wakati fulani na rafiki yangu mmoja naye alikuwa katibu mkuu, ananiambia siku hizi bana, ukiulizwa wewe katibu mkuu waziri wako nani, anasema uruhusiwi kujibu hapo hapo, inabidi upige simu kwa sababu inawezekana waziri kashabadilishwa. Tuelewa vizuri, lakini elimu ndio imempeleka pale. Lakini amezungumza hapa akatufundisha Uislamu. Yaani hivi ndivyo tunavyotakiwa product ya wanafunzi wa shule zetu wawe hivyo. Amesoma vizuri shule, lakini pia amesoma dini vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mwenyezi Mungu akuzidishie umri, akuzidishie nguvu na afya. Hakika speech yako imekuwa ni speech muhimu sana kwa mustakabali wa hizi juhudi zetu. Lakini pia hata kukubali kwake kuja hapa sio jambo dogo. Mimi leo huu kwa mwaka huu, huu ni mkutano wa 45, mkutano mkuu wa Waislamu ambao naushuhudia 45 kwa mwaka huu. Ndani ya Disemba hii, huu ni mkutano wa 12 katika mikutano ambayo nimepata fursa kuendesha kwa maana ya mkutano mkuu. Hakuna jambo lilikuwa gumu kama kumpata mgeni rasmi kiongozi wa serikali. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na usituchoke. Maana hapo watu wakishakuona wataanza kumsumbua sana Shembwela. Tunaomba na wewe usimkatalie. Mko wachache sana. Atakuja hapa baadaye Profesa Asadi. Mwaka jana tulikuwa na Dr. Dau, ni ile kwa sababu ya uwepesi wao wa kupatikana. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Narudisha tena sasa maiki kwa mwenyekiti wa TIPSO tayari kabisa kwa ajili ya mchakato unaoendelea.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Baada ya hii hotuba ya mgeni wetu rasmi, na kwa sababu kama tulivyosema awali kwamba tutamruhusu aondoke, lakini kuna mambo mawili nilisahau. Kuna ndugu zetu hawa wa NTB Business Solutions, wasambazaji wa miundombinu ya teknolojia, ambao tutawapa fursa baada ya mgeni kuondoka, watakuwa na fursa ya kusema. Brother Juma alielezea, lakini nilikuwa sijawatambulisha kwa mgeni wetu wamjue. Lakini kama haitoshi, mgeni wetu kuna jambo muhimu isipokuwa tutawasiliana, kwa sababu imeniita kamati, kulikuwa na risala yako, lakini mimi nikawaambia hakuna shida, mgeni wetu msikivu, kwa sababu TIPSO wana mambo yao, wana mambo wanahitaji washirikiane na wewe. Kwa hivyo inshallah tutawasiliana kupitia shekhe wetu Sheikh Mbwera, na haya mapendekezo yote utayapokea leo hii. Inshallah tukuombe tu ukitulia, basi uyapitie kwa maslahi mapana ya jamii ya Waislamu na Uislamu kwa ujumla wake.
Kutoka shule ya Al-Hijra. Tafadhali.
Mwalimu mwakilishi kutoka Al-Hijra atapokea trophy, lakini atapokea cheti. Elekea kwa ajili ya picha. Onyesha upande huu wa nembo. Naam.
Cheti.
Ni mwalimu mkuu. Karibu sana mwalimu mkuu kutoka shule ya Al-Hijra. Wametuwakilisha vizuri na wamepata average za juu.
Hongereni sana bwana.
Lakini tunayo shule ya pili As-Siddiq, ambayo mtu alikuwa anafanya tathmini alisema ni shule yenye wanafunzi wengi, lakini imepata A ya juu. Tunakupongeza sana shekhe kwa juhudi kubwa hizi za kutuwakilisha vema katika namna ile ile ya. Lakini shule ya tatu ni Malaika. Malaika Pre and Primary. Malaika, tunaomba mwakilishi wa Malaika. Yuko mwakilishi wa Malaika? Kama hayupo tunasoma shule ya nne, kwa sababu Isafataki yupo. Kama hayupo tunasema huyu kama hayupo hatuwezi kumconsider kwa sasa hivi, kwa sababu amekosea. Kama hayupo. Yupo Malaika? Hayupo. Shule ya nne ni Rahma Islamic kutoka Dodoma. Naomba Rahma waje kuchukua.
Mashaallah.
Rahma Islamic kutoka Dodoma, sababu pia wametoka mbali, waweze kuwa recognized na mgeni rasmi. Rahma Islamic
Yes.
waje kuchukua, naomba na certification yao.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Haya, tumemaliza upande wa PSLE.
Haya baba, haya baba, watoto wawili mapacha, lakini ile alotangulia haya.
Sikiza nasema Haya baba.
Tunakuja kwa upande wa EDK. Shule ya kwanza kabisa ni Maarifa Islamic.
Mashaallah. Maarifa.
Maarifa Islamic, na huyu bwana ndio mkuu wa shule, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa TIPSO.
Mkuu wa idara aje apokee.
Mkuu wa idara anakuwakilisha.
Yes. Achana.
Lakini huyu bwana yuko TIPSO, yuko Maarifa.
Tunampongeza na kuwapongeza wote kwa juhudi kubwa hiyo.
Hongera sana. Jazakallah khair.
Shule ya pili
Chukua cheti, chukua cheti, chukua cheti.
kwenye upande wa EDK ni Uhuru Muslim. Kinafikiri hawa pia hawapo. Tutasoma shule ya tatu. Shule ya tatu ni Mbagala Islamic.
Bagala Islamic
Mbagala Islamic pia nafikiri hawapo. Shule ya nne Mbagala Islamic yupo? Yupo. Shule ya nne ni Asidiki.
Asidiki.
Asidiki waje kuchukua pia trophy yao ya Islamic. Lakini tutaomba shule ya tano ambayo ni Mafia Imani.
Siddiq, Siddiq, Siddiq.
Asidiki.
Ah, sio hizo, sio hizo.
Sio hizo.
Okay.
Ziache hiyo ni
Tunaomba Asidiki ya EDK, Asidiki EDK. Asidiki EDK.
Mwalimu nakuona.
Na?
Bado moja.
Salama.
Na cheti pokea, pokea na cheti.
Malizia hiyo moja.
Naam.
Malizia moja hiyo.
Tumalizie moja ya mwisho. Mafia Imani wamekuja?
Mafia Imani?
Mafia Imani, mashallah.
Masha.
Na hao wametoka mbali.
Aiwa, wamepanda ndege.
Hivi.
Hawezi kuja na maji.
Juhudi kubwa sana.
Mafia Imani
Geuka, angalia huko. Mwalimu.
Angalia kule. Kwa hivi.
huko.
Sasa geuka
Haya, pokea.
Pokea sasa.
Angalia picha.
Hapo angalia picha.
Na cheti.
Hongera sana.
Weka na nani
Napokea na cheti.
Pokea cheti.
Zabiha.
Shukran sana.
Asante sana. Hongera sana.
Na shule ya mwisho kwenye EDK ni Zabiha Islamic.
Ya mwisho ni ya
Sio ya mwisho kwa mgeni rasmi ndio kwa leo ndio hiyo. Lakini zipo nyingine. Zabiha tunawapongeza. Zabiha ni shule ya sita. Ya sita kwa sababu nyingine.
Mashaallah, mashaallah.
Sio ya sita.
Mashaallah, mbona special hii? Mbona special
Manake mpaka inapendeza.
Naam, nafikiri baada ya hapa tumuombe mgeni wetu akae na meza kuu inshallah, na bila shaka tutakuwa tunaelekea kumruhusu. Ngoja nimwachie MC aendelee.
za TIPSO katika Tanzania yetu hii. Masikitiko tu ni yale kwamba bado members wetu ni wachache, lakini ni kheri inshallah, na tutafanya juhudi zaidi katika kujitanua na kuongeza members wetu inshallah. Na hilo jukumu si la viongozi tu, ni sisi sote tuna jukumu hilo. Alhamdulillah, hizi shule za Kiislamu zilianza kwa Tanzania, yani officially zilianza mwaka 1983. Sawa, lakini usajili wa mwanzo kabisa ulipatikana mwaka 1985 ya shule ile ya Masjid Kuba pale Sinza pale. Na mimi nilibahatika kusoma katika shule ile. Na wale ambao ni founders wa shule ile wakina Sheikh Muhammad Kasim, marehemu Mtengwa na wengine na wengine, walivisualize shule ya Kiislamu, shule ambayo ina maadili ya Kiislamu, shule ambayo ina sifa zote za shule ya Kiislamu. Na kwa ukweli naweza nikasema kwamba ile shule imewacha impact kubwa sana kwangu mimi kama Yasir Salim. Sawa, kwa sababu nilipokuwa tunaingia darasani tulikuwa tunasoma pia na Uislamu. Masomo yalikuwa ni mengi sana, karibu masomo 15 kwa tunasoma. Lakini raha iliyoje ni kwamba nikiingia darasani nafundishwa bookkeeping. Mwalimu kwanza analeta nadharia za Kiislamu kuhusu bookkeeping. Enzi hizo mwaka 1985, tunazungumza takriban miaka 40 nyuma. Na zile aya mpaka sasa hivi nimezihifadhi kwa sababu ulikuwa ni katika sehemu ya curriculum. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Yani analeta ile debit and credit, anaanza na aya hizo. Sawa shekhe, na tumezihifadhi hizo aya kuanzia enzi hizo. Sasa alhamdulillah, sasa hivi tunazo shule ambazo tunasema zinamilikiwa na Waislamu nyingi tu, takriban karibu 400, na zingine tunaziita Islamic. Je, hii sifa ya Islamic tunayo? Je, hii sifa ya Islamic tunaifanyia uadilifu? Na je, shule iwe ni ya Kiislamu ifanye nini iwe ni ya Kiislamu? Iwe na vigezo gani iwe ni ya Kiislamu? Sawa. Sasa Kwa kweli alhamdulillah, kuna juhudi kubwa kabisa za mambo ya Islamization haya. Islamization kwamba ni jitihada ambazo zimeanzwa na wazee wetu kuanzia enzi hizo ya shule hiyo Masjid Quba, na kabla ya hapo jitihada kubwa kabisa za wazee wetu kwamba tuweze kuishi Kiislamu katika maisha yetu yote. Inna dina inda Allahi alislam, kwamba mfumo wa maisha ambao unaokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfumo wa Kiislamu, sio mfumo mingine, sio atheism, mfumo wa kumkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio pantheism, mifumo labda kuabudu wanyama na vitu vingine huko. Umeona? Mifumo yote hiyo ni mifumo ambayo ni batil, lakini mfumo ambao unaokubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na Uislamu ni dini ambayo imekamilika. Ndugu zetu wa tablighi wanasema alislamu ni dinu nini? Dinu kamil. Dinu kamil ni kwamba imekamilika, ina mfumo wake wa kiimani, ina mfumo wake wa kiuchumi, ina mfumo wake wa kisiasa, ina mfumo wake wa kijamii. Sawa jamani, Ina mfumo wake wa kielimu. Sasa tunaposema kwamba ni, tunapochukua neno Islamic, yani Muslim professional au Islamic University au Islamic College au Islamic School, ni kweli sawa tunakidhi vile vigezo vyote vile vya Uislamu. Sasa najaribu, mazungumzo yangu ni machache tu ya dakika 10 haya, najaribu kuzungumza baadhi ya vitu. Mfano, sasa hivi tunapigania uchumi wa Kiislamu katika Tanzania yetu hii. Sawa jamani, Na alhamdulillah jitihada hizi zilianza karibu takriban miaka 20 iliyopita. Na waliozianzisha hizi wengine hata sio Waislamu, lakini walizianzisha hizi. Mfano KCB. KCB ni benki ya kwanza katika Tanzania yetu hii kuoffer Islamic Financial Services, na sio Waislamu. Sio Waislamu. Sawa, Halal Fund ya kwanza nchini imekuwa launched mwaka huu. Aliyelaunch Halal Fund ikasajiliwa serikalini kwa watu wa Capital Market and Securities Authority. Sawa, sio Waislamu. Founder ni mtu ambaye anaitwa Kamugisha, sio Muislamu. Umeona, lakini kaanzisha kitu kinachoitwa Alpha Halal Fund ya kwanza katika Tanzania yetu hii. Hawa wasiokuwa Waislamu wana appreciate the beauty, ule uzuri na utamu, sawa, wa mfumo wa kiuchumi wa Kiislamu. Sio Waislamu hawa. Tumeelewana jamani, eh? Lakini sisi Waislamu wenyewe labda kujifunza hatutaki, kukumbatia pia hatutaki, tunaishiishi tu. Yaani tunaishiishi tu ovyo ovyo tu, kwamba kama vile ni watu ambao tunaishi tu ambao hatuna mwongozo. Wakati Qur'ani inasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qur'ani ni mwongozo kwa watu, hudan linnas, hudan linnas. Ni kwamba lazima tuukumbatie huu Uislamu. Sawa jamani, eh? Lazima tuukumbatie huu Uislamu. Leo itakuwa ni aibu na ni haramu, ni haramu kwa shule ya Kiislamu kuwa na akaunti ya katika benki ambayo sio inayofuata mfumo wa fedha wa Kiislamu, au hiyo akaunti sio akaunti ambayo ni ya Kiislamu. Sasa hivi katika Tanzania yetu hii tuna benki tano zina offer Islamic Financial Services. Amana Bank ambayo ni full fledged bank ina offer Islamic Financial Services. KCB wanao Sahal Banking. Wana bidhaa zote za Kiislamu pale, za kuweka fedha, za kuwekeza, za kukopesha. Sawa. Tunayo leo CRDB Albaraka Banking, wanazo huduma hizo. Tunao NBC pia wana offer Islamic Financial Services, wana Lariba Banking. Tunao PBZ Ikhlas Banking. Sawa jamani, na hao wote wana offer karibu ile portfolio nzima ya watu kuweka fedha zao kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kuwekeza fedha zao zikaleta faida kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kukopa pia kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Huo udhuru wa Muislamu au shule ya Muislamu au msikiti wa Kiislamu, inaweza pia msikiti sio wa Kiislamu. Sawa jamani, ipo misikiti hapa ambayo sio ya Kiislamu. Tumeelewana mashehe? Sasa wewe ni Muislamu, taasisi yako ni ya Kiislamu, shule yako ni ya Kiislamu, lakini akaunti yako ya riba. Sasa wewe Muislamu wa aina gani? Kwanza huo udhuru huo, Kama ulikuwepo kabla, lakini sasa hivi haupo. Sasa hivi haupo na hautampata shekhe yeyote katika nchi hii ataikuambia bwana ni jaiz na juzu kuweka fedha zako wewe katika akaunti ya riba. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Mtafutieni shekhe huyo. Anaweza yupo, lakini kwangu mimi huyo atakuwa ni jahil murakkab. Jahil ni shekhe ambaye ni jahil. Sawa eh? Na tunaweza kuwa na wasiwasi pia na Uislamu wake kwamba ni shehe gani huyo ambaye anahalalisha riba. Anahalalisha nini? Riba. Kwa sababu riba ni haramu katika Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Sharti la kuwa Muislamu ni kuikimbia riba, in kuntum mu'minin. Yani kwamba wewe una akaunti ya Kiislamu, ina maana Uislamu wako una upungufu. Uislamu wako una nini? Una upungufu. Ukila riba, ina maana pia Uislamu wako pia nini? Una upungufu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sawa muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na muachane na shughuli zote za riba, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Sasa kujishughulisha na kuikumbatia riba ni kujitoa katika Uislamu, ni kujitoa katika nini? Katika upo katika ile sako ya Uislamu, kwamba bwana, katika ile sako ya Uislamu kwamba wewe ni Muislamu upo, lakini katika ile muumini ile bado haujapata sifa ya nini? Ya uumini. Tumeelewana mashekhe? Na ni hivyo hivyo unapozungumza Islamic Financial System, mfumo wa fedha wa Kiislamu, tunazungumza mabenki ya Kiislamu, tunazungumza sasa soko la mitaji la Kiislamu. Unaposikia stock exchange, unaposikia sijui mambo ya sukuka hayo, bondi za Kiislamu, hati fungani za Kiislamu, sawa, mambo ya capital market hayo. Sawa. Unapozungumza Islamic Financial System, tunazungumza benki za Kiislamu, tunazungumza soko la mitaji la Kiislamu ambalo lipo sasa hivi Tanzania. Kuna sukuki nyingi tu zinatolewa, hati fungani ambazo zinafuata sheria za Kiislamu. Kuna shule pia imetoa hati fungani Premier na inaendeleza shule yake kwa hii hati fungani ya Kiislamu. Ni hati fungani ya kwanza ambayo imetolewa na shule ya shule ikawa ni educational yani bond au educational sukuk. Sawa. Tunapozungumza mfumo wa fedha wa Kiislamu, tunazungumza mabenki ya Kiislamu, soko la mitaji la Kiislamu, pia tunazungumza mfumo wa bima wa Kiislamu, takaful. Takaful. Leo tuna shule yetu sisi tunasema ni ya Kiislamu, lakini magari yetu bima zake ni bima hizi za kitwaguti. Sawa jamani? Sasa Uislamu hiyo shule hiyo ni shule ya Kiislamu ya aina gani hiyo ambayo bima yake ni bima ya kamari na ya riba? Sawa, wakati kuna bima za Kiislamu sasa hivi zinatolewa Tanzania. First United Takaful, ZIC, Zanzibar Insurance Corporation pia wanayo Takaful Company, wanatoa bima za Kiislamu na kuna maagenti mbalimbali katika Tanzania hii na mabrokers ambao wanatoa bima hii ya Kiislamu. Sawa, kuna bima sasa hivi ya Kiislamu ya nyumba, ya magari, ya mambo chungu mzima. Bado tu hawajafikia stage sasa hivi ya kutoa bima za afya. Lakini pia tuna SACCOS za Kiislamu. Tuna SACCOS za Kiislamu. Wangapi katika walimu wetu sisi katika mashule yetu hii haya wamejiunga na Tampro SACCOS? Ni SACCOS ya Kiislamu ambayo inafanya vizuri katika nchi yetu hii. Iko takriban sasa hivi miaka 14 na kwa muda wa miaka 7 mfululizo imepewa hati safi na serikali. Hati safi na serikali kwamba ni SACCOS bora, SACCOS ambayo inakidhi viwango vya SACCOS nzuri nchini. Lakini utaona kwamba walimu hawa mashule yetu haya wanajiunga na vikoba vya riba na masakos ya riba na mikopo yao ni ya kiriba riba tu, na hawajui kama kuna SACCOS ya Kiislamu inaitwa Tampro SACCOS. Hatutaki, tunajiweka mbali na mambo haya ya Kiislamu ya mambo ya kifedha haya. Lakini tukumbuke kwamba masuala ya kifedha haya pia yana determine akhira yetu, yana determine akhira yetu. Sasa haya ambayo ni makubwa ambayo nilikuwa nataka niyaguse. Tunapozungumza mfumo wa fedha wa Kiislamu ni mpana, ni mpana. Tunazungumza mabenki, tunazungumza soko la mitaji, tunazungumza hizo takaful, bima ya Kiislamu, tunazungumza SACCOS za Kiislamu, sawa. Tunazungumza masuala ya wakfu, tunazungumza masuala ya zaka, tunazungumza masuala ya sadaka, tunazungumza masuala ya Islamic real estate finance, mambo ya Islamic estate finance, sawa, na mengine na mengine na mengine. Ni ulimwengu mpana, na zote hizi ni jitihada za kuweza kuishi Kiislamu. Alhamdulillah, hatuna udhuru sasa hivi. Mtoto akitaka kusoma nasra ambayo ni ya Waislamu atasoma.
Primary ya Waislamu atasoma, sekondari ya Waislamu atasoma, chuo kikuu cha Kiislamu atasoma. Kama anataka mkopo na kuweka fedha zake Kiislamu atafanya hivyo. Kama anataka bima ya Kiislamu pia atapata hivyo. Sawa. Na pia atazikwa katika makaburi ya Waislamu. Makaburi ya Waislamu. Nchi zingine kupata makaburi ya Waislamu pia shida. Unaweza ukafa wewe utazikwa tu katika makaburi ya manispaa au makaburi ya watu wengine huko. Sio vipi? Lakini hapa alhamdulillah pia ukifa unafanya nini? Unazikwa katika makaburi ya nini? Ya wakfu. Wakfu wa Waislamu wametoa wakfu zao, wanaenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu pia. Na pia kula tunakula halali alhamdulillah. Sawa. Nchi zingine pia chakula kupata cha Kiislamu pia ni chakula ambacho kinafuata taratibu za Kiislamu pia ni shida. Sasa haya ni mapambano, haya ni mapambano ya kuweza kuishi Kiislamu, kwa sababu Uislamu ni submission to the will of Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lazima sisi tujisalimishe, sawa, katika masuala ya kielimu, masuala ya kiuchumi, masuala ya kifamilia, sawa, masuala ya kijamii, tujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe tumsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, familia zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara zetu zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shule zetu pia zimsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani mashehe. Sasa neno Islamic katika shule zetu tutakuwa tulifanyia uadilifu ikiwa lile neno Islamic liko pale pale, liko pale tu, lakini HR policies zetu, sera za rasilimali watu hazimsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Sio sharia compliant. Curriculum zetu sio sharia compliant. Malezi tunayotoa yale sio malezi ya Kiislamu. Ndio maana TIPSO kama TIPSO tunapambana na tunajitahidi. Tuna kalenda ya mwaka mzima ya shughuli hizi za aina mbalimbali. Na tunasuasua tu, baadhi ya wadau wetu tunasuasua, lakini ni jitihada hizi za TIPSO, tushirikiane pamoja. Tushirikiane pamoja. Haji Rubibi alileta aya, unaona kwamba Waislamu yani katika masuala yao wako safu. Wako safu safu, ni kama jengo lililo madhubuti. Na Bwana Mtume anasema almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Waislamu katika mambo yao ni kama matofali. Sawa eh? Ni kama jengo ambalo limejengwa kwa matofali na limeshikamana sasa, linafanya kwamba jengo liliendelee kuwepo kwa muda wa miaka mingi. Ukiangalia gorofa lile liko kwa miaka mingi lile, kwa sababu nini? Yale matofali na ile foundation imeshikana. Sawa, ndio maana inaendelea kuwepo, na Waislamu wanataka wawe hivyo hivyo. Sawa. Sasa haya ni mapambano ya kuyafanya mashule yetu yawe mashule ya Kiislamu kweli. Ndio maana TIPSO ilikuwa tufanye mwaka huu, lakini tumezungumza na uongozi, tutafanya inshallah mwakani, tutafanya kongamano kubwa sana la walimu 1000 katika Dar es Salaam hii. Na kongamano hilo litahusu tarbia. Litahusu nini? Tarbia. Sawa. Tunapozungumza shule ya Kiislamu, tunapozungumza Ideal Muslim School, ina sifa nyingi. Ina sifa nyingi. Moja ni hiyo balanced education. Balanced education. Na tunapozungumza balanced education ni tarbia. Ni kwamba ile education tunayoitoa sisi, sawa, ni katika high standard, ni katika high standard. Kama ni mathematics, basi mathematics inafundishwa hasa hasa. Ipo shule mwanangu anasoma. Sawa, mwanangu anasoma. Alipofika shuleni pale, vitabu alivyopewa mathematics tu ni karibu vitabu 15. Vitabu 15, wallahi. Vitabu ngapi? 15. Tumeelewana mashehe? Vitabu 15. Maana na walimu wanafundisha na mtoto anapata A. Yeye huyu mwenyewe ana A ya mathematics ya form 4. Umeelewa vipi? Ana A. Umeona? Mimi mashallah alhamdulillah pia form 4 na A. Sawa ya mathematics. Sawa. Sasa tunazungumza kwamba tuna ile high standard, high standard. Kama ni mathematics inafundishwa hasa hasa. Hilo ni moja. La pili ni moral development, moral development. Kwamba bwana wanalelewa hawa Kiislamu. Ndio maana TIPSO tunakuja sasa. Tunakuja na kongamano la mambo ya tarbia tu. Kila mwaka tutakuwa na kongamano la tarbia. Lakini si hivyo tu, tuna develop diploma. Tuna develop diploma ya malezi.
Tunapozungumza tarbia modo ya Kiislamu imekava maeneo saba, imekava maeneo saba. Kuna malezi ya kiroho, malezi ya kiakili, malezi ya kinafsi, malezi ya kimwili, malezi ya kijamii, malezi ya kijinsia, sexual education. Tumeelewana mashehe? Malezi ya kitabia, 7 components. Sawa? Tarbiyatu jinsia, tarbiyatu aqilia, tarbiyatu imania, tarbiyatu ijtimaia na zingine. Sawa? Sasa tunajua haya, sisi ni walimu tu, lakini je, tarbia modo imekuwa embedded katika miili yetu, ipo katika DNA yetu? Na hizi tunavyowalea watoto hawa tunawalea katika malezi ya Kiislamu. Sasa tunakuja na ile kongamano kubwa, tunakuja na diploma ya malezi. Tunataka ifike stage baada ya miaka 10 mwalimu yote hata ajiriwa katika shule za Kiislamu mpaka ameundergo training ya malezi, training ya malezi ya Kiislamu. Ile science ya malezi ya Kiislamu anaijua vizuri. Tunapigana hivyo na inshallah tutafika huko. Sawa, na lakini tuwe pamoja hivi. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Lengo ni kuyafanya mashule yetu haya yawe ni mashule kweli ya Kiislamu. Na itafika stage TIPSO tutakuwa tunatoa awadi hapa. Tunaangalia katika shule 400 zilizokidhi vigezo vya Kiislamu kwamba hii ni shule ya Kiislamu katika aspect zote. Katika aspect zote, mpaka watoto wanavyoishi katika mabweni, mfano chakula wanachokula pale. Je, hii chakula hichi ni chakula kweli cha uadilifu hichi au chakula cha kufanya watoto wapate maradhi? Sawa eh? Sasa namalizia tu ni kwamba sawa, TIPSO itafanya itakachoweza kufanya, lakini bado sisi kama Waislamu, na conclude hivyo, sisi kama Waislamu, kama ni shule ya Kiislamu, tunao wajibu, kama ni honors, kama ni academic masters, kama ni headmasters, unao wajibu wa kujifunza shule ya Kiislamu iweje, vigezo vya shule ya Kiislamu ni vipi, kama katika mambo ya halal certification kule unaona hii hotel hii ni hotel, ni sharia compliant hotel. Sawa bwana, hii ni pharmacy, hii cosmetics hizi ni cosmetics ambayo ni sharia compliant. Hii fashion ni sharia compliant. Kuna vigezo vile. Sasa kama ni shule yako ni ya Kiislamu, unao wajibu wewe wa kutafuta vile vigezo vile kwamba shule ya Kiislamu iwe vipi. Kabla hata TIPSO hajaja na vitu hivyo, wewe mwenyewe ukumbatie ule Uislamu ule kwamba bwana, mimi ni shule yangu ya Kiislamu katika nyanja zote, katika nyanja zote. Huo ni wajibu kwako wewe ambao ni mkuu wa shule, kama ni headmaster, kama ni manager, kama ni mwalimu wa kawaida, unao wajibu huo na utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mtu ataulizwa kivyake, atafufuliwa peke yake na ataulizwa kulingana na juhudi zake, haitaulizwa TIPSO. Sawa, kila mtu ataulizwa peke yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwa kweli nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu amejalia mchana huu tumepata fursa ya kuzungumza, na kwa bahati nimeingia wakati wa chakula, nimesikiza mazungumzo hapa, mazungumzo mazuri sana kwa kweli. Na nilipotazama ile ratiba jana, kulikuwa na tathmini ya performance ya mitihani. Sasa nilipoona nikasema, haiwezi kuwa kama mazungumzo yetu ni performance ya mitihani peke yake, lazima kuna vitu vingine. Na baada ya kuja hapa tumevisikia vitu vingine, vitu vizuri sana kwa kweli. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa kutengeneza mkutano huu na kufanya mambo haya kwa ni mambo ambayo sisi Waislamu tunayazungumza. Sasa mimi sina mazungumzo marefu, na jambo hili actually nilipata leo baada ya alfajiri, nimekaa msikitini pale nikasema, hivi nitaongea nini na hao bwana mchana wa leo? Nikasema katika mazungumzo yetu ni hila elimu ya msingi maana yake ni nini? Sasa nyote mnajua, sababu mmepitia elimu ya msingi nyinyi. Mlikaa majumbani kwenu na wazazi wenu mpaka miaka 4, 5. Wale waliobahatika walikuwa na nasari miaka 5 mpaka 6, miaka 7 uliingia primary. Mimi niliingia na miaka 6. Sikuandikishwa darasa la kwanza, nimeandikishwa darasa la 3. Lakini darasa la 6 umeanza class 1, grade 1 mpaka umemaliza miaka 12, 13, darasa la 7. Hiyo ni awamu ya primary. Ukitoka hapo umekwenda secondary, O level. Kutoka O level umekwenda high school. Umetoka high school umekwenda higher education, umepata diploma yako au umepata degree yako. Hizo ndio awamu za elimu. Sasa mimi kwa kumbukumbu zangu, awamu ambayo ina athari kubwa sana kwangu ni primary education, Na secondary education O level. Sijui nyinyi, lakini kila mtu hawezi kuepuka kwamba athari kubwa katika maisha yake ilitokea primary education. Kwa hiyo Dr. Pazi alisema lini tuanze elimu? Tuanze msisitizo wa elimu primary education, kwa sababu impact yake hukaa katika maisha ya watu muda wote kabisa kabisa. Namkumbuka hapa mzee wangu mmoja akaa Kinondoni, na nani anamjua mzee Amini? Wazee wa Dar es Salaam wa zamani, siku hizi yuko Usangi kule. Mzee Amini, eh? Mzee Amini sasa yeye akisema kwamba watoto wake atawapiga bakora, lazima wahudhurie madrasa bila kukosa kila siku. Sasa nakumbuka siku ya mzee Amini, hawa watakwenda sekondari, wakaenda sekondari watasahau kweli, watakwenda sekondari wataacha kusali, wataacha kila kitu. Lakini akishakuwa kishakaa madrasa, anajua Surat al-Fatiha, anajua nguzo za sala, anajua sala yake, anajua kila kitu chake. Haya, sekondari kaacha dini kabisa. Form 5, form 6 kaacha dini. Alipokwenda chuo kikuu akakumbuka kwamba kumbe Mwenyezi Mungu yupo. Siku ile aliyokumbuka akaenda msikitini, siku ile ile anasali bila shida yoyote. Kwa sababu gani? Mambo alisha yaweka kichwani kwake zamani. Sasa huo ndio umuhimu wa kusisitiza elimu katika primary education. Ndio maana anasema Dr. Pazi, akianza mtu kushika mouse primary school, ukutana naye chuo kikuu, huyo mtu ni mtu wa ajabu kabisa. Education yake si ya kawaida. Kwa hiyo uzuri wa primary education ni ulezi, yani kumfinyanga binadamu awe mtu mzuri sana. Na kumfinyanga binadamu kunahitaji mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni elimu, na elimu hupatikana katika vitabu. Kwa hiyo mtu akipata cheti anakuwa amepata elimu, inaitwa knowledge. Lakini elimu peke yake haitoshi, lazima ifanyiwe kazi. Ikifanyiwa kazi, elimu inaitwa ujuzi, skills. Yaani elimu unaitumia ili kufanya kitu chenye faida katika jamii, jambo lile linaitwa ujuzi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni elimu, knowledge. La pili ni skills, ujuzi. Ukishakwenda kwenye ujuzi, kuna eneo la tatu ambalo pia ni muhimu sana, attitudes, hulka za watu unazijenga vile vile katika level ile ya elimu, kwamba mtoto anajua mipaka ya Mwenyezi Mungu ni ipi, hata kama haitekelezi, lakini anajua hapa ndio mpaka wa Mwenyezi Mungu, ukivuka upande huu sivyo. Namkumbuka mzee wangu, mzee marehemu Sheikh Rajabu Mnenge, Yusuf Rajabu Mnenge, Yusuf Rajabu Mnenge amefariki yule mzee, akifanya darasa nyumbani kwangu mimi zamani. Sasa mzee Mnenge alikuwa anazungumzia mipaka katika maisha yetu ya kawaida, kwamba kama una shamba halafu mwenzako katika ulimaji wake akaingia katika eneo lako, vipi fujo yake? Si unaona tatizo linapokuwa kubwa, watu wanagombana mpaka mahakamani. Sasa kama mpaka wa shamba ni hivyo, je, mipaka ya Mwenyezi Mungu mbona tunaifanyia fanyia mchezo? Kwa hiyo attitude, hulka ni muhimu sana katika kujenga mipaka kwa watoto wetu wakati wachanga, na hili vile vile lina mold hulka za watu mpaka watakapokuwa watu wazima. Sasa nalisema hili kwa sababu sasa hivi sisi Waislamu bado tumekaa katika kitu ambacho yuna jamaa yangu mmoja pia ule kaka wa support aitwa nani yule? Msuya. Msuya anasema sisi bado tumekaa mkao wa kula. Sisi tumekaa katika mkao wa kula, hatujajipanga kukaa mkao wa ushindi. Utaona wenzetu wao wamekaa mkao wa ushindi. Ndio maana unaona shule imeanzishwa Peramiho miaka hiyo mpaka leo shule imekuwa kubwa zaidi na inafundisha zaidi. Imefika hapa katikati hata watu ukiwaanzishia chuo ukawaletea equipment, mashine nini, baada ya miaka 5 6 mashine zimeuzwa, hakuna shule tena. Sasa huo ni mkao Wa kula, si mkao wa ushindi. Sasa utengenezaji wa watoto utatusaidia kukaa mkao wa ushindi. Hilo ndio jambo letu la mwanzo, kwamba tukiweka hima katika usomaji wa watoto wetu, primary education, basi watakaa mkao wa ushindi. Miaka 10, 15 ijayo tutapata watu ambao wataokoa dini hii. Kwa hilo muhimu. Sasa sisi kama walimu kazi yetu ni nini? Nachokiona mimi hapa, sisi kazi yetu si kazi ya mshahara, ni kazi ya ibada, ni kazi ya huku kumjenga mtu, kumtayarisha awe Muislamu mzuri baadaye, si kazi ya mchezo mchezo, hii ni kazi ya ibada. Kwa hiyo tuweke nia kwamba jambo hili hatulifanyi kwa manufaa yetu wenyewe, tunalifanya kwa ajili ya manufaa ya mbele ya Mwenyezi Mungu, apate kile ambacho ametuwekea sisi Waislamu tukifanya, tuwe watawala na watu wema katika dunia hii. Hilo ni jambo ambalo nafikiri ni muhimu sana, sote tukalizingatia na sote tuweke nia hiyo kwamba ingawa unapata mshahara, hii ni kazi ya ibada unaoifanya. Kwa hiyo ukitoka asubuhi, weka nia kwamba mimi nakwenda kufundisha watoto kwa nia ya kuwajenga wawe binadamu wazuri, wamtii Mwenyezi Mungu going forward. So that is extremely important. Kwa hiyo tukifanya namna hiyo tutapata thawabu, tutapata thawabu. Lakini kuna shida nyingine, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa na mtazamo ambao si wa kiibada katika shule. Sasa mara nyingi hupati fursa ya kuendelea sana. Ukichanganya mambo, Mwenyezi Mungu atakupa mtihani tu. Najua kuna watu wanakopa mabenki, wanachukua riba ili kuendeleza shule, na Mwenyezi Mungu asema ukiingia katika riba unapigana vita naye. Sasa unafanyaje mambo hayo? Wewe utaona ukichukua riba ukaingia katika mabenki utaingia mtihani tu, baadaye shule inakwama. Ni kwa sababu hukufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu alihimiza uyafanye na akasema haya usiyafanye. Kwa hilo pia eneo muhimu sana, niwahusie ndugu zangu tulifanye sawa sawa. Kwa hiyo tusichanganye mambo. Kama ni mambo ya ibada tufanye mambo ya ibada tu. Sawa, umekwama mshahara wa mwezi mmoja miwili, ongea na Waislamu. Na kama una muamala mzuri na Waislamu, wapo wachache watakusaidia. Wapo wachache watakusaidia. Sisi pale Morogoro tumepata shida sana miaka kadhaa hii iliyopita. Tunakwenda mpaka tunafika mahala mshahara hakuna. Unahitaji sisi mshahara wetu wale karibu milioni 230 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo unatoka unaongea na watu, anakupa huyu bwana 100, huyu anakupa 30, huyu anakupa 50, unakusanya kusanya, mshahara unalipwa. Sasa muhimu ni hilo kwamba uwe una umakini wa kuhakikisha kile kinachokusanywa kinakwenda pale paliposemekana pana shida tu basi. Ukishafanya ujanja ujanja utafanya mara moja, mara pili huwezi. Kwa hiyo ukifanya lile ambalo umekusudia kufanya, watu wanaona na unapata uaminifu, na inshallah baadaye unapata msaada mkubwa zaidi. Na jingine hapa ni muamala mzuri na watu wanaotoa zaka. Kwa sababu kama unashindwa kuwalipa mshahara watu, linakuwa ni deni hilo, sio? Na kama ni deni, maana yake ni kwamba ukiwajua watu wenye zaka utawaambia bwana, mimi nina deni kadha kadha kadha, nisaidie. Na mkishakubaliana mwaka ule na hiyo zaka yake inshallah inaendelea, hiyo shida itakuwa kila mwaka unaweza ukaresolve inshallah. Kwa hilo nalisema kwa sababu nafikiri pia ni muhimu kulitazama ili lituepushe kwenda katika mabenki ambayo yana riba, na riba ni kupigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jambo jingine ambalo ndugu yangu Mchia alisema hapa ni niseme chochote kuhusu namna ya kuendesha shule zetu. Muhimu sana kwa kweli ni budget. Na hili ni tatizo ambalo si shule zetu tu, hata nchi yetu halifanyi vizuri. Ukitengeneza budget unaanza na mapato kwanza. Usianze na matumizi, unaanza na mapato. Mapato yangu kwa mwaka ni kiasi gani? Nitakuwa na wanafunzi wangapi mimi? Kwa idadi yako wanafunzi zidisha na ada, utapata kiasi cha mapato kwa mwaka mzima. Ukishapata mapato, sasa piga hesabu ya matumizi yako Ikiwezekana kwa siku, kama ni chakula, mtoto mmoja chakula kiasi gani kwa siku moja, ataka siku ngapi katika chuo. Kama semester moja inaitwa sekondari, primary inaitwa zile term, sio term eh? Ni term eh? Primary ni term, huku chuo kikuu ni semester. Kwa hiyo term moja siku ngapi, siku ngapi zinaingia pale, chakula kiasi gani, umeme vile vile, mishahara ya walimu. Sehemu kubwa ya gharama ni mishahara, chakula na vitu vingine vidogo vidogo, vyote viwe katika budget. Iandikwe ile budget. Usitumie pesa kwa sababu pesa ipo, utumie pesa sababu iko kwenye budget, lakini vile vile jambo hilo ni muhimu kulifanya. Iko kwenye budget, lakini jambo hilo ni muhimu kulifanya. Mimi niliwahi kupata kesi ambayo ilihusisha wahasibu wangu pale chuoni Morogoro. Wale wahasibu wanatengeneza hesabu, alafu mwisho wa mwaka zinakwenda kwa wakaguzi, zinapitishwa, wanapata hati ambayo ni safi kabisa. Profesa, tumetoa hesabu nzuri, tunaomba bonus. Mwaka wa kwanza nilitoa ile bonus. Mwaka wa pili nikamwambia, jamani, nyinyi wahasibu, kazi yenu kubwa hapa ni kutengeneza hesabu. Kwa hiyo ninachokiona nyinyi mtakitakiwa kukitoa ni hesabu nzuri kila mwaka. Mkishindwa kutoa hesabu nzuri, kazi mmeshindwa nyinyi. Kwa mimi sina haja ya kuwapa bonus yoyote. Kazi yenu minimum ni kutoa hesabu nzuri. Kwa hiyo bana, bonus, mazungumzo haya yamekwisha. Wakaniambia, lakini profesa, iko kwenye budget. Nikamwambia sawa, iko kwenye budget, lakini mimi kwa tafsiri yangu si jambo la lazima kulifanya. Kwa hiyo nalikata mwaka huu. Kwa hiyo tukalitoa kwenye bonus ya wahasibu, tukalipeleka katika shida nyingine. Kwa hiyo muhimu ni hilo kwamba kinachotumika kiwe kwenye budget, lakini vile vile kiwe ni matumizi ya lazima. Kiwe ni matumizi ya lazima. Sasa ukishakuwa matumizi yako umeyapanga na unakwenda nayo namna hiyo, utaona utaanza mwezi wa kwanza, wa pili, utakwenda vizuri mpaka mwezi wa 9. Mwezi wa 10 na 11 utaanza kupata shida kidogo. Sasa hapo ndio unakaba mpaka penalty. Unasema bwana, unataka kwenda Dar es Salaam si kufanya nini? Hakuna safari sasa hivi. Mwezi huu, mwezi ujao safari tumefutilia mbali, hakuna safari. Kwa hiyo wewe unaangalia mshahara tu. Ukiweza mwezi wa 10 ukiwa mshahara basi. Sasa mwezi wa 11 utapata shida kubwa zaidi. Maanake umekaba kila kitu na pesa zimekwisha. Sasa mwezi wa 11 itabidi ufanye tu kampeni, mwezi wa 12 uanze kupata tuition ya mwezi wa kwanza, utatumia zile pesa kulipa zile dharura na mwezi wa 11 inshallah Mwenyezi Mungu anajalia mwaka umekwisha, unajipanga vizuri zaidi mwakani, kwa sababu na budget ya mwaka ule wa kwanza unaipitia tena, wapi hatukufanya vizuri. Kwa hiyo namna hiyo chuo kinaweza, shule au chuo inakwenda kwenda vizuri zaidi. Sina jingine la kusema isipokuwa ni hilo tu, tuwe makini katika kuchunga pesa zetu. Sisi wenyewe mmoja mmoja tunachunga sana pesa zetu. Kwa nini tusichunge pesa za taasisi? Na pesa za taasisi ni pesa zetu, kwa nazo pia zichungwe sawa sawa, kwa sababu hiyo ni amana ya watu umepewa. Hakikisha amana inatekelezwa kwa jinsi ambavyo wewe una uwezo wa kuitekeleza amana hiyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.